Kuhusiana na damu salama, upatikanaji wa damu, hali ya damu ilivyo hapa nchini, na niko na bwana Rajabu Mwenda, yeye ni afisa uhusiano kutoka Damu Salama, lakini vile vile nimebahatika kuwa na Fatuma Mjungu ambaye ni afisa uhamasishaji kanda ya Mashariki. Tupo hapa kuzungumzia swala la upatikanaji wa damu, damu salama. Falsafa ya hapa kazi tu, ninyi mnaitekelezaje?
Sisi kwa upande wetu falsafa hapa kazi tu tunaitekeleza, inabidi tuende na kasi ya awamu ya tano, ni kuhakikisha kuwa tunakusanya damu ya kutosha ili tuweze kukidhi mahitaji ya damu. Tunafanya kazi na halmashauri kuhakikisha kuwa tunakuwa na damu ya kutosha.
Umeshajiwekea malengo, maanake kuhakikisha kwamba nakuwa na damu ya kutosha ni sawa, ni kama mtu ambavyo anasema nataka nihakikishe mwaka huu nitakuwa na maendeleo sana.
Yes, tumejiwekea malengo kukusanya chupa 300,000.
Mmejiwekea malengo, lakini bado uhitaji ni laki
450,000. Ndiyo tumejiwekea malengo kwa sababu sasa tuwezi kuweka lengo kubwa sana halifikiki.
ambalo halifikiki.
Tunaanza na chupa 300,000 alafu tutaendelea kuongeza kadri muda atakavyokwenda. Kwa hiyo hii kauli mbiu hapa kazi tu, tutafanya kazi na halmashauri kuhakikisha kuwa tunakusanya damu ya kutosha na tunasogeza huduma ya ukusanyaji damu karibu na wananchi. Tunajenga vituo vidogo vya ukusanyaji damu. Mpaka sasa hivi tuna vituo vidogo vya ukusanyaji damu Kigoma, karibu na hospitali ya Maweni. Tuna kituo kidogo pale Morogoro, tuna kituo kidogo pale Dodoma karibu na hospitali ya General, tuna kituo kidogo Ilulu kule Lindi, na tuna vituo vidogo hapa Dar es Salaam kama Mnazi Mmoja, Vijibweni, Temeke, Mwananyamala, Amana. Kwa hiyo tuna
Kwa hiyo mmeanza kupeleka vituo vidogo vidogo, si Dar es Salaam na mikoani pia.
yes, na mikoani, na kuna kituo kingine kinajengwa pale Mara. Hiyo yote ni kuongeza huduma ya ukusanyaji damu karibu na jamii na kuongeza makusanyo, na pia tunataka kuielimisha zaidi jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari ili watu waweze kujitokeza kwa wingi na tuwe na akiba ya kutosha ya damu. Kwa hiyo sisi ni kupambana na hii kauli mbiu kuhakikisha kuwa tunafikia
Malengo.
malengo.
Fatma, wewe ni mhamasishaji, lakini tumekuwa hatuoni matangazo, yani kwa mfano kama matangazo ya vitu mbalimbali hamruhusiwi au nini? Kwamba yale matangazo changia damu sijui nini au
Asante kwa sababu umeuliza sehemu naona kwamba inagusa hata TBC. Kweli tuna kama uhamasishaji ni lazima utoe matangazo ya kutosha ili yaweze kuifikia jamii, lakini sasa bajeti ya matangazo haitoshelezi. Kwa hiyo ndio huwa tunaomba kwenye TV, radio kama tunaweza tukapata support. Kwa hiyo unajua mambo ya kijamii watu huwa hawatilii sana mkazo. Kwa hiyo tunajipanga mwaka huu kuweza kuomba kama tunaweza tukasaidiwa angalau kwa kiasi fulani tuweze kufikia malengo ya uhamasishaji nchi nzima. Unajua kwamba huwezi kumfikia mtu mmoja mmoja, lakini ukiwa na matangazo ambayo yanatoka ambayo yanawafikia watu kwa pamoja, hiyo inasaidia watu kujua mpango na kuweza kushiriki katika uchangiaji wa damu.
TBC na sisi tumekuwa tukiunga mkono kama hivi, mmetoka redio kuzungumzia na wananchi kuelezea TBC Taifa mwasikiliza.
Ni kweli TBC imetusapoti sana, ila tunaomba sapoti zaidi, na nadhani kwamba mwaka huu basi na PR tutawaijia rasmi ili tuweze kupata hata tangazo moja.
Afisa uhusiano, wewe ndio sekta yako, wewe unajua kuna mass media.
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi kama alivyosema mwenzangu, tunapenda tusikike zaidi ili ile elimu iweze kuwafikia wananchi, lakini hatujaweza kufanya hivyo, na tatizo kubwa ni ufinyu wa bajeti.
Lakini si mmesema kwamba manispaa halmashauri zinawasaidia kwenye masuala ya bajeti, au nao sio na uwezo kuhamasisha hata kutembea na lile kutoa matangazo tu, jamani tunaomba mchangie damu
Kwa hiyo ni kuwa tumeanza kufanya nao kazi rasmi mwaka huu. Kwa hiyo
mwaka huu, ukimaanisha leo tarehe 3, tarehe 1.
Samahani. Tumeanza kufanya nao kazi mwaka jana na tumeanza kufanya mafunzo na Hatimaye wao kuanza kukusanya damu kwa kushirikiana na sisi.
Okay.
Kwa hiyo sio vitu vyote vitatokea kwa wakati mmoja. Kwa kadiri tunavyoenda, basi tutaona namna gani tutafanya nao kazi kiukaribu zaidi, ili kuweza kuhakikisha kuwa elimu inamfikia mwananchi. Sisi kama Mpango wa Taifa wa Damu Salama kuna ujumbe ambazo tumezitengeneza, tuna mabango ambayo tunayo, tuna vitu mbalimbali vya kuweza kuifikisha elimu kwa jamii, lakini tatizo limekuwa ni ufinyu wa bajeti. Lakini sasa inapotokea sasa hivi tutakapokwenda sehemu mbalimbali labda kuomba support kwenye vyombo vya habari au hivyo sasa hivi kama unavyosema tunafanya kazi na halmashauri, na wenyewe tutaongea nao, tutawaeleza, tutaona ni namna gani na wao wanaweza wakasaidia kwenye hili, na imani kabisa huko mbele basi tutakuwa tuko vizuri kabisa katika swala zima la kuielimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari.
TBC tunawaunga mkono. Sasa kuna mtazamaji wangu pale anataka kujitolea kutoa damu salama, afanyaje? Hajui hata hivyo vituo viko wapi, hajui, lakini ametusikiliza hivi, amewiwa kwamba "Jamani, ngoja na mimi nikachangie damu." Anafanyaje? Yuko nyumbani kwake sasa hivi amekaa anaangalia TV.
Mtu ambaye anataka kuchangia damu ndio kama tulivyosema kwamba afike katika vituo vyetu vya damu salama, katika hizi satellite center na vituo vya damu salama.
Kama labda yuko Rukwa na hajui hata kituo kimoja kiko wapi, aende wapi?
Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunafanya kazi kwa kanda. Hii ni kanda ya Mashariki ambao ina mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Dodoma.
Pwani. Mm.
Kuna kanda ya Kaskazini ambayo makao yake makuu yako Kilimanjaro.
Mm.
Kuna kanda ya Ziwa makao yake makuu yako Mwanza. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini makao yake makuu yako Mbeya. Kanda ya Kusini Mtwara.
Mm.
Sasa katika hizo kanda zetu kuna kanda ya Magharibi pia Tabora.
Mm.
Katika hizo kanda zetu ina maana mtu wa Rukwa, pale Rukwa kwenyewe kuna kituo cha uchangiaji wa damu, lakini pia kanda yake ni Mbeya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza akachagua katika hizo sehemu atapata huduma.
Anaweza akachagua
Mm.
Na kwa kuongezea, ni kweli kama alivyosema mwenzangu, sisi tunafanya kazi, tuko sehemu mbalimbali hapa. Tuna sehemu za kanda kama alivyosema mwenzangu, na pia kuna vituo vidogo eh. Yeye akasema kama sasa hivi hapa yuko kanda mashariki, lakini kanda mashariki hiyo hiyo kituo kikubwa kiko Ilala Mchikichini, lakini kuna vituo vidogo, kwa mfano kuna Dodoma, kuna Morogoro pale, na hapa kwenyewe Dar es Salaam kuna vituo vidogo vidogo kama tulivyosema awali. Hali kadhalika ukienda kanda ya kusini Mbeya, kituo kiko pale karibu na hospitali ya Meta, lakini sasa Mbeya kwa sababu kuna Iringa, kuna Rukwa, ile yote kanda ya kusini nyanda za juu. Pale Iringa kuna kituo kidogo cha kukusanyia damu na chenyewe kiko katika hatua za mwisho za ujenzi. Kwa kuna Rukwa. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kuwa sawa tuna vituo vya kanda, lakini na vituo vidogo vidogo vya ukusanyaji damu vinajengwa, na huo ndio mkakati ambao uko pia katika matokeo makubwa sasa na katika maelekezo ambazo halmashauri pia wamepewa ni kuhakikisha pia wanatenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa hivi vituo vidogo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kuwa kadri muda unavyoenda tutakuwa na vituo vingi, kwa hiyo mtu hatahitaji kutoka mkoa mwingine kwenda mwingine ili kuweza kuchangia damu.
hivi. Akienda kwenye hospitali yoyote ya serikali, labda wilayani, mkoani, anaweza akachangia damu?
La,
Ana uwezo wa kuchangia damu.
Maanake kwa mfano kama unasema hivyo vituo, labda mtu yuko Njombe hawezi kufunga safari kwenda Mbeya kuchangia damu, anaweza akaenda kuchangia tu pale hospitali.
Ana uwezo wa kuchangia damu kwa sababu tunasema hospitali yoyote ambayo inatoa huduma ya damu wana uwezo wa kuya
unaweza ukatoa.
Haitakuja kwenu moja kwa moja, lakini itakuwa imesaidia pale hospitali, si ndivyo?
Ah,
itasaidia, lakini sisi tunahamasisha pia tuwe na zile kumbukumbu za watu ambao wamechangia damu.
mm.
Kwa mfano katika hivi vituo vidogo ambavyo vinajengwa vya ukusanyaji damu, wanakusanya damu, zile sampuli zinaletwa kwetu kwa ajili ya kupima, na pia kumbukumbu za watu ambao wamechangia damu ili tuweze kuingizwa sasa katika database yetu kuhakikisha kuwa huyu amechangia damu siku fulani, atatakiwa lini tena kuchangia damu. Kumbuka tunahamasisha tuwe na wachangia damu wa kujirudia.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa tukisha kuwa na kumbukumbu nzuri za wachangiaji damu, inapofikia wakati mtu anahitajika tena kuchangia damu, basi tunamkumbusha aidha kwa ujumbe mfupi wa simu au kwa kumpigia simu, bwana, ulichangia damu siku fulani, basi tunakuomba tena uweze kutembelea kituo ambacho kiko karibu na wewe Uweze kuchangia damu, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na akiba ya kutosha ya damu na tuweze kuokoa maisha ya wahitaji.
Mm. Tukimaliza kipindi chetu, wito labda sasa ungetoa unachotaka kusema pamoja na wito moja kwa moja.
Labda okay. Sambamba na hiyo kwenda kwenye hizi satellite center, lakini pia tunawafikia. Tunaandaa, tunaenda kuomba sehemu na tunaandaa, kunakuwa na schedule ya wiki, ya miezi mitatu, ya mwaka, taasisi ambazo tutazitembelea, mashule, sekondari, vyuo, taasisi za kidini, tunawafikia bila kuwasumbua kwamba lazima aje kituoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakiwa watu zaidi ya 10 tunaweza kuwafikia.
Mm.
Wito kwa wananchi kwamba naomba tuone kwamba uchangiaji wa damu ni kitu muhimu, damu ni muhimu, damu ni uhai, hakuna mbadala wa tiba ya damu. Tuwe na mwamko, tuwe na moyo wa upendo wa kuwasaidia wagonjwa. Inasikitisha sana kumwona mama mjamzito kajifungua kwa ajili ya chupa moja mbili, anapoteza uhai na kuacha familia kwa ajili ya kukosa damu. Ajali zinatokea, lakini hakuna mtu hajawahi kujiuliza kwamba ajali ikitokea, wale majeruhi wakipelekwa, damu isipokuwepo inakuwaje? Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi mwaka 2016, basi swala la damu tuone ni kitu muhimu.
Mi kwa upande wangu, kwa sababu mwenzangu kaishatoa wito watu wajitokeze kuchangia damu, mimi ni kuwashukuru ambao kwa kusema ukweli, kuna jumuiya ambazo zimekuwa zikifanya kazi karibu na sisi kama Sabato, kama Jai, watu wa jogging wamekuwa wakifanya kazi karibu na sisi, vikundi mbalimbali na sehemu za kazi, viwandani, mabenki. Tunaomba waendelee na moyo huo huo. Sasa hivi tumeingia 2016 na kama ulivyosema tunaenda na vipi na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Kwa hiyo tunaomba waongeze ushirikiano wa kufanya kazi na sisi. Sisi tuko tayari kutoa elimu na kuweza kuwahamasisha wao waweze kuchangia damu. Kwa hiyo ili tuweze kujitahidi basi tuweze kufikia malengo ya chupa za damu ambazo zinahitajika kwa mwaka na kuhakikisha kuwa sasa vifo ambavyo vinatokana na ukosefu wa damu inakuwa ni historia.
Niwashukuru sana, niwakaribishe labda mje muongee pia na uongozi wa TBC na sisi tuwatolee damu.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Asante.
Asanteni sana kwa kushiriki na kuelimisha wananchi.
Tunashukuru.
Tunashukuru.
Bila shaka wananchi watakuwa wamepata kuelewa na umeona umuhimu wa kuchangia damu, kwamba mtu akipata ajali haulizwi njoo ndugu yake mchangie damu, inawekewa. Kwa hiyo damu yako utakayoitoa wewe leo ndio ambaye itaweza kuokoa hata maisha ya yule mama ambaye anahitaji chupa moja tu, lakini bila hiyo chupa moja anaweza akapoteza maisha. Huo ndio umuhimu wa damu. Damu haina mbadala. Unaweza ukaitengeneza, lakini siku inayohitajika hauwezi ukasema nitakunywa Panadol dakika 2, nitakunywa sijui vile vidonge vya kuongeza damu ili iweze kuongeza damu, si ndivyo?
Mm.
Nashukuru sasa mtazamaji, nikwambie tu kwa heri na nikutaarifu tu kwamba vipindi vingine vinaendelea, lakini uendelee kufuatilia TBC.